Watatu wameungana kuwa mtu mmoja, alafu ndio maana kuna Mungu Baba, Mwana na Roho. Kwa hiyo kumbuka, Mungu alisema hivi, tufanye mtu kwa sura yetu na mfano wetu. Kwa hiyo kama Mungu ameungana nafsi tatu, na sisi tuko nafsi ngapi? Mnanisikia? Mungu alisema hivi, tufanye mtu. Nilisikia mtumishi mmoja anasema hakuna nafsi tatu za Mungu. Huyu mtumishi kidogo akapimwa ufahamu. Kuna changamoto kidogo, kwa sababu Biblia tu yenyewe anasema tu kuna Mungu mmoja. Biblia yenyewe inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Ilipofika kwa mtu akasema tufanye mtu kwa mfano wetu. Neno wetu linamaanisha, linaonyesha nini hapo wetu? Yaani mpaka hapo anashindwa kuelewa huyu mtumishi. Anasema kuna Mungu mmoja tu, hakuna nafsi tatu. Kuna Mungu wa Ibrahimu tu, hakuna Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ile neno wetu sasa lilikuwa linambeba nani? Tufanye mtu kwa sura yetu na mfano wetu. Maana inaonyesha tayari kuna zaidi ya mmoja. Na ndio maana akamfanya mwanadamu na yeye pia zaidi ya mmoja. Kuna nafsi, roho na mwili. Nafsi, roho na mwili. Nafsi, roho na mwili. Kwa hiyo hapo ulipo wewe una nafsi, una roho, una mwili. Sawa sawa? Una nafsi, una roho, una mwili. Sasa ambacho Mungu anazungumza nacho sana ni roho yako. Nafsi yako ni kama memory card. Nafsi yako ni kama memory card ambayo ina capture data, inakamata data, inachukua data nafsi yako. Lakini roho yako ndio antena ya mawasiliano katikati yako na Mungu. Roho yako ndio antena ya mawasiliano katikati yako wewe na Mungu. Ndio maana Biblia inasema kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Kitu cha kwanza ambacho Mungu alikuwa anakitafuta kwako ni roho yako. Sawa sawa? Kwa sababu roho yako ni pumzi ya Mungu. Roho yako wewe ni pumzi ya Mungu. Na kama pumzi ya Mungu, Biblia inasema alipomfanya Adamu alitengeneza sanamu, lile sanamu likawa alineni, likawa aliongei, alioni, alitembei. Akafanyaje? Akapulizia mtu akawa nini? Nafsi hai. Maana akawa na roho ya uhai ndani yake. Kwa hiyo kitu pekee ambacho Mungu anakitarajia kukiona kiko hai ndani yako ni roho yako. Umenielewa? Mwili unakufa. Sawa? Uzuri unakufa. Umenielewa? Lakini roho yako haifi. Roho yako haifi. Inatakiwa uprotect sana roho yako. Roho mara nyingi inaharibiwa na taarifa za moyo. Ndio maana Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, kwa maana ndiko zitokako chemi chemi za uzima. Kwa hiyo uharibifu wa roho ya mtu huwa unachangiwa sana na moyo wa mtu. Moyo wako unaweza kuwa ni sababu ya kuharibu roho yako. Moyo wako unaweza kuwa ni sababu ya kuleta uzima kwenye roho yako. Akasema linda sana moyo wako, maana huko ndiko zitokako chemichemi za uzima. Hata kama unaombewa kiasi gani, kama haulindi moyo wako, uharibifu utakupata tu. Umenisikia watu wa Mungu? Hata kama unaombewa kiasi gani, lakini kama haulindi moyo wako, uharibifu utakupata tu. So linda moyo wako ili kusudi uwe na uhakika wa uzima wa roho yako.